Kuna bato ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Mashehe kutokana na kile ambacho Harmonize alikizungumza. Of course tumeona siku ya jana Harmonize alikuja live akazungumza intention yake ama kauli yake aliifafanua kwamba yeye alikuwa na nia ya kuempower women, au sio bwana, kuwatia nguvu na vitu kama hivyo, lakini haikuwa kwa ubaya, au sio? Sasa kuna hii hapa clip ambayo inatembea sasa hivi, kuna huyu hapa Shehe anazungumza kwamba Harmonize kwa sasa amegusa pabaya. Ngoja nikuwekee hapa clip usikie, alafu nitakuja kukusomea comment, au sio bana?
Yako mambo watu hawawezi kuyazungumza. Tatuu katika Uislamu haram, kajichola, lakini hakuna mtu siku moja amewahi kusema mbona Harmonize kajichola matatu akamwataki, hakuna. Lakini huku kagusa vitu vya watu yanayomhusu yeye na mwili wake na akili zake. Hata anywe pombe, si hatuna shida. Ye Muislamu kaamua kwenda kanisani kafata dem, si hatuna shida. Shida yetu sisi pale anapogusa lile nguzo ya msingi ya imani, hatuwezi kumwacha. Hii tutamlalua tu, tutamlalua tu. Na akiendelea tunamkabidhi kwa Mungu. Akiendelea kufanya ujinga tunamkabidhi kwa Mungu.
Kwa maana ya kwamba
dua tu tunamwambia Mungu, huyu atakuharibia dini. Si hata Nabii Nuhu alisema ukiwaacha makafiri duniani Mwenyezi Mungu ataharibu na wale walioongoka. Kwa tutafanya dua tu. Akiendelea, akirudi tutampigia debe na kumsafisha, sababu amemrejea Mungu.
So ukija kwenye comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja amezungumza kwa upande wake kuhusiana na hiki hapa ambacho kimesemwa na huyu hapa Shehe. Wao hawajali kitu ambacho Harmonize anakifanya kwenye mwili wake, kwa maana ya kuchora tattoo, au sio, kubadilisha dini, imani yake yeye mwenyewe hawajali kuhusiana na yeye, lakini pindi atapokuja kugusa sehemu ambayo watu wana imani nayo, kwa maana ya kumhusisha Mungu kwenye mambo yake binafsi, basi hapo itakuwa amegusa pabaya. Na wanachosema kwa sasa watamlipua Harmonize au vipi bwana, watamkabidhisha kwa Mungu. Sasa hizi hapa ni comment. Huyu anasema huu ndio udini, mbona Rais Samia kanisani anaenda au vipi? Huyu anasema fact. Huyu anasema hivi vitisho vishapitwa na wakati, au sio? Huyu anasema moto unamwakia bosi wako Harmonize kaya kanyaga, ndio maana hata tuzo hajapewa, mwambie aende akombe msamaha. Yani kasema Mungu ni mwanamke, ila dogo anaraana huyo, mwambie aache kuvuta bangi, au sio, na kutembea na wanawake wenye makalio makubwa, au sio? Yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema huyu wa sasa atakuwa njaa pia inamsumbua, Konde akupe namba, ukituma tuma na ya kutolea. Huyu anasema acha kutembelea upepo wa Harmonize. Huyu anasema kwa nini Wakristo wapo upande wa Konde Boy hivi? Ni kwa sababu gani wanamtetea au nao wanaungana na kauli ya Konde Boy? Okay, sijajua kwa nini huyu amezungumza hivi, nadhani hajaelewa kitu ambacho amekizungumza ushe. Huyu anasema kaingia cha kike kwa Waislamu ni vita kubwa sana hiyo, dogo jisalimishe haraka sana. Marehemu anawajua Waislamu, ngozi ilikuwa inatoka magamba kama kenge, kila aina ya ugonjwa mzee yule aliumwa. Wai dogo, usibishane na Waislamu utadhalilika, au sio? Okay, yeye amezungumza hivyo. Anasema tatizo dogo amegusa pabaya, Mungu ashirikishwi, Mungu aachwe awe Mungu. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwenye lile andiko la Rajabu hakuna sehemu kataja Uislamu. Narudia tena, duniani Mungu wako wengi, kuna watu hadi jua kwao ni Mungu. Acheni miemko. Kenya alikuwepo Jehovah Wanyonyi, Mwanza kuna Zumaridi, au sio? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema huyu she tafuta kiki tu, hana lolote. Kwa hiyo comment zimekuwa ni kibao sana kuhusiana na kauli ambayo ilitolewa na Harmonize, lakini kuna hii hapa clip ya huyu shehe ambayo inatembea sasa hivi mitandaoni akisema kwamba Konde Boy ama Harmonize amegusa pabaya na awamu hii wanamlipua kwa kweli, au vipi? Wewe mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi.
Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.